Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mashambulizi ni mengi, mambo yanayotaka kukuangusha ni mengi, watu wanaopanga kuharibu hatima ya maisha yako ni wengi. Lakini nataka nikuulize, je, utakubali kufa kirahisi? Maisha yako hapa duniani, hatima yako lazima uishike, uitetee, uilinde kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako ulishapewa mamlaka ya kimungu ndani yako ya kushinda adui. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 amekwambia amekupa mamlaka ya kuwakanyaga nyoka, nge na kila kitu chochote kibaya ili kisiweze kukushinda. Lakini ukisoma Yoshua 1:9 anakwambia nimekupa moyo wa ujasiri, moyo wa ushujaa, usiogope kwa sababu mimi nitakuwa upande wako. Watu wengi tunapokuwa kwenye safari ya maisha huwa tunajikuta ni wepesi kukubali kuanguka, wepesi kukubali kuteseka, wepesi kukubali kutosonga mbele kwa sababu majaribu na mashambulizi yamekuwa mengi. Lakini nataka nikuulize hivi kwamba je, ukiyakwepa hayo majaribu unaelekea wapi? Majaribu ni njia pekee ya kupata saburi kutoka kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yakobo. Kwa maisha yako na safari yako ya kimaisha, unapopitia majaribu, furahi kwa sababu Mungu yuko upande wako na anataka akuokoe. Watu wengi hapa duniani lazima tujue kwamba siri ya ushindi, siri ya mafanikio, siri ya kustawi, siri ya kufika mbali, safari yako ya kimaisha lazima ujue kwamba upitie changamoto, uchongwe, ili Mungu akikubariki uwe unajua siri, usije ukarudi nyuma. Lakini watu wengi kwenye safari ile ile huwa tunajikuta tunakata tamaa kwa sababu tunahisi tunapojaribiwa Mungu anataka kutuua, anataka kutuondoa, anataka kututeketeza. Lakini ukisoma Yakobo 1:3 anakuambia hivi kwamba mkifahamu, tuanzie 2, anakuambia hivi, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba kuna mambo yasiyo ya kawaida unaenda kuyapata. Kuna njia iliyokuwa haifunguki itafunguka. Kuna bonde la mauti ulilokuwa unapitia, leo unaandaliwa meza mbele ya watesi wako na kikombe chako kimefurika, na leo utapakwa mafuta. Umeteseka muda mrefu, umehangaika muda mrefu, umesumbuka muda mrefu, umeumia muda mrefu, lakini leo nataka nikwambie kuna mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Kuna samaki, kuna ushindi, kuna uponyaji unaenda kutokea kwenye maisha yako. Leo anza kusema kwamba mimi ni mshindi, mimi nimebarikiwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Nitakuwa kichwa, sitokuwa mkia, nitakuwa juu, sitokuwa chini, kama Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi 14 inavyosema. Kumbuka maisha yako na safari yako, wewe umeumbika kufika mbali, kuwa nyota na kuwa mtu aliyefanikiwa. Nyota ya Yesu Kristo ilipotokea mashariki, Mathayo 2:9 hadi 12, mamajusi na watu wa dunia wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Na wewe kuna watu wataleta uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kuna vitu vitatokea ambavyo si vya kawaida. Kuna mafanikio yatatokea, hujui yanatoka wapi, lakini kuna watu watayabeba kuliko kawaida, watakuja na kukufanikisha. Maisha yako yameshafunguliwa, umejaribiwa vya kutosha. Leo ni siku yako ya kula mema ya nchi. Anza kumwamini Mungu, anza kuiamini Injili, anza kumkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nakupa uhakika kuanzia leo kuna mambo makubwa yataanza kubadilika kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.